Kuanzia 10. Timotheo wa pili 3 kuanzia 10. 2 Timothy chapter 3 from verse 10. 2 Timothy chapter 3 from verse 10. Bali wewe umeyafuata mafundisho yangu na mwenendo wangu na makusudi yangu na imani na uvumilivu na upendo na saburi, tena na adha zangu na mateso, mambo yaliyonipata katika Antiokia, katika Ikonio na katika Listra, kila namna ya adha niliyoistahimili, naye Bwana aliniokoa katika hayo yote. Naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa. Lakini watu wabaya na wadanganyaji wataendelea na kuzidi kuwa waovu, wakidanganya na kudanganyika. 14. Bali wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa na kuhakikishiwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao, na kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Kila andiko tunasoma Biblia lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na ya kuwaongoza, kwa kuwaongoza, sorry, yafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Bwana Yesu asifiwe. Neno yakakuongoza. Neno la Mungu litatuongoza. Hicho ni kitabu cha Joshua. Uwe hodari, naanzia 7. Uwe hodari na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawa sawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu, usiiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi. Bwana Yesu asifiwe. The written word, neno ambalo limeandikwa litakufanikisha. Neno ambalo limeandikwa litakuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Joshua alipewa agizo hili baada ya yeye kuchukua usukani wakati Musa ametoka. Na kwa sababu ya hili neno, Waisraeli ambao walikuwa wamekombolewa na Bwana kutoka Misri waliendelea, wakakuja wakavuka pia Jordani, kwa sababu Joshua aliweza kushika amri aliyekuwa amepewa na Bwana kwamba asiende kinyume ama kushoto. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu ni mwaminifu kwa neno lake, the Written word. Na katika Timotheo tumeambiwa kwamba neno la Bwana linafaa kwa kukuongoza. Neno la Bwana linafaa kwa kukuadibu. Neno la Bwana linafaa kwa kukuonya. Neno la Bwana ndilo litakupatia uhuru. Katika Yohana 17:17 neno la Bwana linasema watakase, sanctify them with your truth, because the word is truth. Tutatengwa, tutatakaswa kwa neno la Bwana. Neno la Bwana litatutakasa, litatuondoa mahali tulikuwa ili tuweze kusimama mahali mpya, litatubadilisha. Bwana asifiwe sana. Na katika Yohana 15:3 inasema nyinyi mmeshakuwa safi kwa sababu ya lile neno langu. Bwana asifiwe. Lile neno ambalo Kristo anatupatia linatusafisha. Hakuna ukombozi unaweza kupata sawa sawa ambalo hautoki kwa neno la Bwana. Neno la Bwana linatufunza, linatukomboa kutoka kwa dhambi. Bwana asifiwe sana. Asubuhi ya leo nataka tujifunze juu ya nyumba ya Bwana. Nyumba ya Bwana. Hii ni nyumba ama nyumba, wewe kama nyumba. Kwa sababu neno la Bwana pia linatuambia kwamba sisi ni hekalu. Katika Wakorintho, 1 Corinthians 16, 16 to 19. Sisi ni hekalu. Wewe hujui kwamba wewe ni hekalu na ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kila nyumba ina misingi, na baada ya misingi ina ukuta, na baada ya ukuta ina paa. Bwana asifiwe sana. Asante. Kwa hivyo nyumba ina msingi, kisha ina ukuta, kisha ina, we have the roof, we have the foundation and the floor, then we have the beams that make the wall, then we have the roof. Tunapookoka tuko chini kwa misingi. Bwana asifiwe. Na katika wokovu tunatakana tutoke, tunaitwa. Anasema katika Yohana 1:12, alikuja kwa watu wake, 11, alikuja kwa watu wake lakini watu wake hawakumpokea. Lakini wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unapobadilika, unaposamehewa na kuoshwa, katika Yohana, kitabu cha waraka wa Yohana 1, tunaposoma kuanzia 1 hadi 9. 9 inasema tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, atatuokoa, atatuondolea udhaifu wote, udhalimu wote. Bwana asifiwe. He will wash us from our unrighteousness. Hapo tunaokoka. Tunapookoka tunaungama dhambi zetu, tunaungama dhambi zetu, tunaokoka, tunatubu dhambi zetu, na toba linatutoa katika dhambi, tunafanyika wana wa Mungu, tunawafanyika watu wapya. Katika Wakorintho wa pili 5:17 nasema wote walio katika Kristo wamefanyika viumbe vipya, ya kale yamekwisha, sasa kila kitu kimekuwa kipya. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hapo tuko chini, we are at the floor. Na tunatakana tukue nyumba. Kwa hivyo tunahitaji ukuta. Tunahitaji ukuta. Hauwezi kuwa nyumba pale chini, lazima. Na nilipokuwa nikisema Jumapili, there is conviction. You are convicted. Unapojua dhambi yako, unajua mshahara wa dhambi ni mauti, unatoka kwa dhambi. Bwana asifiwe sana. Mshahara wa dhambi ni mauti. Na Warumi inatuambia kwamba sisi wote tumetenda dhambi na kupoteza utukufu wa Bwana. Ili turejeshwe katika utukufu wa Bwana, lazima tutubu. Bwana asifiwe. Na kutubu ni kutubu na kuacha dhambi. Bwana asifiwe. Tunapoacha dhambi, sasa we get converted. Tunaanza kuishi maisha mapya. Tunajifunza kutoka kwa Kristo kuishi maisha mapya. Na maisha mapya ni maisha ya kufa. Bwana asifiwe. Ambia jirani, maisha ya kufa. Lazima tukufe.
Wako juu. How many people were saved? If you were saved. Unajua ulivyookoka. Beatrice, hujaokoka. Wale waliokoka ni wale waliotubu, si ndio? Waliokoka ni wale waliotubu. Na baada ya huo wokovu tunaokoka. Bwana asifiwe. Tunaendelea kuokoka kila wakati, kwa sababu unajipata kwa shida, unafanya nini? Unatubu. So we are getting sanctified. Tunatolewa kwa dhambi. Now if unfortunately unapatikana kwa dhambi, tuko na mtu anayeweza kutusaidia, si ndio? Kwa hivyo tunarudi kwa msalaba. Bwana asifiwe. Yes, kwa hivyo tunaokoka. So we are sanctified. Alafu baadaye tukimaliza we shall be glorified. Bwana asifiwe. Tutakuwa kama Kristo. Bwana asifiwe. Ili Kristo apate kuonekana ndani yetu. Kwa hivyo kila wakati unafaa ujichunguze, kwa sababu Kristo hatauliza uliokoka lini. Anapokuja anataka kukuona jinsi ulivyo, ukoje wakati huu. How is the condition of your heart? Moyo wako uko namna gani? Uliokoka labda miaka mingi, lakini sasa uko namna gani? Bwana asifiwe sana. Ambia jirani yako uliokoka ndio, lakini sasa uko wapi? Where are you? Bwana asifiwe. Na neno la Mungu linatufunza, tumeona what it can do. Kwa hivyo neno la Mungu litatusaidia. Tutajua kwamba at the foundation tunaokoka. Na tunapookoka, tunaokoka kwa sababu tumelisikia neno la Bwana. Warumi inasema wamesikia neno la Bwana wakaliamini, kisha wakalinena. Tukasema na kinywa chetu kwamba mimi ni mwenye dhambi. Unapolisikia neno la Bwana litakuchoma. Linapokuchoma unaliamini. Unapoliamini utalisema. Bwana asifiwe sana. Hivyo ndivyo tuliokoka. Hatukulazimishwa. Ama mlilazimishwa? Sisi wenyewe. Na baada ya hiyo sasa tunaanza kukua. So neno la Bwana litatusaidia ili tuweze kutakasika. Tutasoma hilo neno nilisema hapo tena. John 17:17. Yohana 17:17. Nitasomewa hilo. John 17:17. Ule amepata? Some. Yohana 17:17. Kama hakuna aliyepata nitasoma.
Inasema, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo.
Takasika. Baada ya wokovu inafaa tutakaswe. Na ni neno la Bwana linatutakasa. Bwana asifiwe. Linatutakasa, it sanctifies us. Na kutakasa ni kuweka kando. Bwana asifiwe. Amekuweka, umeokoka, umefanyika mwana mpya, anakuweka kando. Sasa wewe si wa huku tena, wewe ni mpya. Bwana asifiwe. Na hili neno unapolipokea na kuliamini na kulishikilia vile Yoshua aliambia alishikilie, utafanikiwa na utastawi kwa sababu litakutakasa. Bwana asifiwe sana. Na tutatakasika namna gani? Tusome Zaburi 1. Psalms chapter 1 verse 1. Twende haraka, wale wanasoma tafadhali tusomewe haraka haraka. Zaburi.
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki,
Asiyokwenda katika shauri la wasio haki,
wala hakusimama katika njia ya wakosaji,
hakusimama katika njia ya wakosaji,
wala hakuketi barazani pa wenye mizaha.
wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Endelea.
Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku.
Amen.
Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa.
Amen. Asante Joy. Bwana asifiwe sana. He will be like a tree planted by the riverside. Halikauki. Huo mti haukauki. Matunda yake yako kila mahali. Tumefunzwa jinsi ya kutakasika. Bwana asifiwe sana. Ambia jirani, ni vitu tatu Kwa njia ya wakosaji. Hauwezi kumpendeza Mungu. Anataka nini kwetu? Sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Sheria ya Bwana tumesoma. Sheria ya Bwana. Na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila atendalo litafanikiwa. Bwana asifiwe sana. When you are sanctified, you will be glorified. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tutie bidii. Wafilipi 2:12 inasema ufanyie wokovu wako, utimizie wokovu wako kwa kuogopa na kutetemeka. Work out your own salvation with fear and trembling. Bwana asifiwe sana. Tunapatana? Tunapatana? Yes. The Lord has saved us. Bado tunaokoka na mwisho tutaokoka, tutaondolewa ulimwenguni. Bwana asifiwe. So we have salvation. Kwa hivyo tuhakikishe misingi yetu iko thabiti. Uliokoka ndio, ulitubu dhambi, wewe unajua dhambi zako. Wakati nilipookoka, niliokoka zamani kidogo nikiwa mtoto, tulikuwa tunasema dhambi zetu. Bwana asifiwe. Tulikuwa tunasema dhambi zetu. Mimi nilikuwa mchawi, nilikuwa sema hivi, mimi sikuwa na dhambi kama hizo. Nilikuwa mdogo, kwa hivyo nilikuwa na dhambi kidogo za kudanganya, za kuiba, za kupigana. Bwana asifiwe sana. Lakini vile unakuwa dhambi zinakuwa zaidi, si ndio? Kwa sababu unakomaa. Na lazima kila dhambi uishughulikie. Mwambie Bwana, nilikuwa mchawi, naacha uchawi. Nilikuwa muongo, naacha uongo. Alafu zinakuja damu ya Yesu inasafisha zote. Bwana asifiwe. That is what deliverance means. Neno la Bwana linatuokoa. Yohana, 1 John 1. Yohana inasema nini? Barua za Yohana. Barua za Yohana 1:9. Tukiziungama, tutaanzia 8. Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo kwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Tukisema kwamba hatukutenda dhambi, twamfanya yeye kuwa muongo, wala neno lake halimo mwetu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama neno la Bwana liko ndani yako, kila wakati utakuwa katika maisha ya kutubu. Bwana asifiwe. Unatubu kila wakati, kwa sababu unaweza kuona na ukapata dhambi, kwa sababu kuona ni malango. The eyes are gates. Ufunuo wa Yohana imesema kwamba tutafute dawa tupake macho yetu ili tuweze kuona sawa sawa. Bwana asifiwe. Kwa sababu unapoona kuna vitu unaona na vinakutia dhambi, si ndio? Unasikia maneno mengine yanakutia dhambi, na kuna vitu utagusa, lakini unaonywa. Kwa hivyo kila wakati ni msalaba wa Yesu. Bwana asifiwe. Na sio bure, ni kwa sababu alikufa kwa sababu yetu, ili tusipotee bali tuwe na uzima wa milele. Kwa hivyo Bwana atusaidie. Tuliokoka siku hiyo uliokoka, lakini unafaa kila wakati unaendelea kujitenga na dhambi. Bwana asifiwe sana. Kuna kitabu kingine, sikumbuki vizuri, but kuna mahali Timotheo anasema kwamba Mungu anajua walio wake. Sijui kama mtu atakumbuka Wake. Na ukisema wewe ni wake, uondoke kwa dhambi. Ndio. I cannot remember that. Mtu akikumbuka, it has left my mind. But the Lord knows who are his. Na kama unaitwa, kama umesema umeokoka, uachane na dhambi. Bwana asifiwe. Na Mungu ataweza kukutukuza. God will glorify you. Bwana asifiwe. Na hapo utaweza kusema Bwana ni ngome yangu. Utasema kama Daudi, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa, kwa sababu Bwana atakuhudumia. Katika Matendo ya Mitume 10:38 anasema yeye hana upendeleo. God, Bwana asifiwe sana. Yeye hana upendeleo. Yeyote atendaye haki na kumcha Bwana anakubalika mbele zake. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunaposemezana, tusaidiane. Bwana anataka walio na mikono safi na moyo safi. Kwa hivyo kila wakati ni kukataa dhambi na kuita damu ya Yesu itutakase. Na ukiacha dhambi uiache, sio kurudia kama nguruwe. Bwana asifiwe. Ama mbwa. Mbwa anarudia yale ana. Bwana asifiwe sana. Neno la Bwana linasema tusiwe kama mbwa. Tunaacha dhambi tunazirudia. Ama tusiwe kama nguruwe, anasafishwa na kurudi kwa matope. Tubadilike ili tuweze kukua, na baadaye tutaweza kufurahia utukufu. Tutatukuzwa pamoja na Kristo. Bwana asifiwe sana.